Mnamjua mjumbe wenu? Anaitwa nani?
Hata sijui kwa nini leo tumepitia mahali ni mbaya sana.
Na maji imejaa kwa barabara. Si ndio hiyo maji ipeleke mamba nyumbani taratibu, akienda akienda akiendanga. Aende asiende? Aende asiende?
Ni fire sio fire. Ni noma sio noma. Iko mtu anafanya katika ofisi ya maji, mimi naamrisha yeye aseme hapa leo. Huyu aseme asiseme? Atuambie lini atalete maji wapi? Hapa. Tulipea kazi katika wizara ya maji. Hebu sema nikisimama hapa Kibet.
Pole sana DG. Kawaida protocol ukishaongea hatuongei. Nilichelewa, nilikuwa mambo ya back to school. Kwa hivyo niwie radhi. Wananchi wa Visoi, naomba niwasalimu. Hamjambo? Naomba tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wetu ni aje? Mko poa? Naona mmesikia njaa kiasi. Nikimaliza hii mimi nitawabaia soda na mkate, tumalizane na nyinyi. Kwa hivyo niombe dakika mbili tu niseme. Mimi kwa majina naitwa Kibet Komen, nafanya kazi kwa idara ya maji na nimeambiwa niseme mambo ya maji. DG, kutoka 2013 wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisimama kuomba kura hapa Nakuru, 2017 na hata 2022 wakati Daktari William Ruto ameomba kura, kila siku tumekuwa tukiambiwa kuna maji ya Chemususu itafika hapa Rongai, na kweli kidogo tu ndio imeingia kule upande wa Soin, lakini ukweli isemwe, tuko na laini ya maji ambayo inatoka kule Chemususu inakuja inapita hapa juu Kandutura, ikiingia tangi pale Idhirando, ilikuwa inapea watu wote wa area hii maji, ikiteremka Rongai mpaka kule Menengai West. Hiyo mradi wakati Chemususu ilifanywa, wakakuta ya kwamba siasa mbaya ile ilikuwa hapa 207. Pipe yote hapa ikawa imeng'olewa. Si ni kweli? So DG, tuko na project ya kutoka Ravine mpaka kule Menengai inaitwa Segonin Menengai Water Project, ambayo italeta maji hapa Kandutura hii yote, hii Visoi yote mpaka Menengai kule kwa Mosonic. And that project requires 2.65 billion. Na tumejaribu kutafuta pesa kwa namna yote tumekosa. Ndiposa juzi tumeongea na gavana aende aongee na president. Hii pesa ya infrastructure fund ndio suluhisho ya hii maji, tuje tupee hao wananchi hii maji. Kwa hivyo tuombe gavana pahali safari ameenda leo aweze akafaulu, hii maji tupeane kabla uchaguzi ujao wa 2027. Inawezekana, haiwezekani? Si inawezekana? Jumapili tulikuwa kanisa kule Naivasha. Nikasikia mama moja kule akisema ni wakati wa watu wa Naivasha wawe na gavana, atikiti sasa ni wakati wao. Sisi gavana Susan ni mkaaji wa hapa kwetu Rongai. Tutakubali kiti itoke hapa iende Naivasha na tuko iko hapa kwa mlango? Watu wa Rongai mtakubali iende? Wangapi wanasema gavana aendelee? Tuone kwa mikono jameni, ibaki hapa. Ya mwisho tuko na kiti ya mjumbe. Mnamjua mjumbe wenu? Anaitwa nani? Na maji imejaa kwa barabara. Si ndio hiyo maji ipeleke mamba nyumbani taratibu, akienda akienda akiendanga. Aende asiende? Aende asiende? Asante sana DG.
Ye ni fire au si fire? Ni noma si noma?